Yo, mambo vipi mtazamaji wa Mbayu TV ambayo umeamua kuchagua tinga namba moja la burudani kutokea East Africa. Nikukumbushe tu kwamba bado unaona nafasi ya kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram tunapatikana kama Mbayu TV. Yo, let's go. Ikiwa bado tumesalia kule Ufaransa, nikiwa namaanisha kwa mzee mzima Travis Scott ambaye yupo kule anaumiza kweli kweli, yupo anawagala kweli. Tunamfahamu kwamba mkali huyo kutokea Plus One kwa namaanisha US amekuwa akifanya concert zake nyingi ambazo amekuwa akizifanya kwa ubora, kupelekea watu kujaa sana kwenye matamasha yake, hivyo kupelekea muda mwingine mpaka matetemeko ya ardhi ambayo amekuwa akitokea katika matamasha yake mengi aliyokuwa akiyafanya katika maeneo tofauti tofauti. Sasa bwana Travis Scott akiwa Ufaransa, kuna tukio ambalo amelifanya, jambo ambalo limepelekea watu kuibua maswali mengi sana kwamba mzee mzima siku hizi amekuwaje, maana kama vile ameweuka wenyewe wanavyodai hivyo. Ambapo siku ya jana tuliweza kuona Travis Scott ameweza kuposti video ambayo alikuwa akihype wimbo wa Diamond Platnumz wa Komasava, lakini sasa Travis Scott amekuja kuonekana tena kwenye kipande kingine cha video ambayo imekuwa ikishare, watu wakiishare zaidi kwenye mitandao ya kijamii, akiwa anavunja moja ya laptop ambayo ilikuwa pale kwenye eneo ambayo yeye anafanya mixing ya UDJ. Tucheki hiyo video afu tarejea. Watu wengi wameshtushwa kidogo na kitendo ambacho amekuwa akifanya Travis Scott, lakini kwa watu ambao tunamfahamu tunajua tu ni mazoea yake ya kawaida, kwa sababu tumekuwa tukimwona akifanya matukio kama hayo kwenye sehemu tofauti tofauti. Amekuwa akifanya matukio kama hayo mara nyingi sana, lakini wala haitushtui. Kwa hiyo ingawa wengi wamehoji zaidi kwamba ni kipi ambacho kimempelekea Travis Scott kuweza kufanya matukio yote hayo ambayo kwa namna moja ama nyingine amekuwa akihatarisha zaidi maisha yake, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna kipindi aliweza kupata kesi au aliweza kushtakiwa kwamba anatumia madawa vibaya, madawa ya kulevya, na tunafahamu ni kwa namna gani madawa yamekuwa akiwaathiri wasanii wengi wa kutokea kipande cha Plus One, ikiwa inamaanisha US. Kwa hiyo niko tu kwamba endelea kukaa karibu na Mbayu TV ili uweze kupata info zote za burudani kutokea hapa tinga namba moja la burudani Tanzania. Me I go by the name is Dara. The Visa Wait.